Watu wanamueleza ahame Chadema ili apate fursa za kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini hayuko tayari kwani maslahi ya umma ni muhimu kuliko ya kwake binafsi. Hata sauti yake hapo tungemsikiliza vizuri, mambo ya shati ndinganya hapo. Lakini sawa, lakini ndo alichokizungumza jana.
Ndio.
Najua ni miongoni mwa watu ambao tetesi anatengenezewa stori nyingi za kuhama kwa mitandaoni, fake news.
Na stori ambazo ametengenezewa kwa sababu yeye katika uchaguzi alionekana kama ni team boy.
Sio alionekana, alikuwa ni timu na ni rafiki yake
Alikuwa ni team boy. Mbowe ana marafiki wengi.
wa muda mrefu, au ni rafiki yake kwa muda mrefu. Hadi kwenye nyimbo Sugu kamuimba bana.
Nilikuwa nasema hivi, kuna uchaguzi. Sasa uchaguzi kulikuwa kuna pande mbili kaka, si ndio?
Ndio.
Kulikuwa kuna team Lissu na team Mbowe. Sasa yeye Mheshimiwa Sugu alikuwa yupo katika team Mbowe. Sasa team Mbowe wengi kuwatazama wamehamia upande wa pili. Kwa sababu Mheshimiwa Sugu nao maneno yalikuwa mengi kwamba unabaki Chadema, unaondoka, sasa hatima yako ya kisiasa, hatima yako ya kwenda kugombania ubunge, kule mpinzani wako kutazama ameenda kwenye jimbo lingine itakuwaje?
Takuwaje?
Umeona? Sasa na hiyo nayo vile vile unaweza ukitazama inaweza ikawa ni test kwa katika uongozi wake kama leadership. Kwa sababu unajua kwa hadhi na nafasi ya Mheshimiwa Sugu amejijengea hiyo jina katika siasa za Mbeya kwamba ni mwanasiasa ambaye ni maarufu sana. Na katika amejaribu kuinfluence vile vile wanasiasa wengi hususan ambao wana historia ya wanamuziki, kuna kwamba wasanii. Kwa sasa yeye kwa mwakake imejengwa vile vile na hali ya kisiasa, mtanziko wa G55 na watu kuelekea wapi? Chauma. Kwa sababu ambazo zinatajwa wa watu ambao wameelekea Chauma ni sababu za viongozi wengi kusema kwamba hatuwezi kususia nini uchaguzi. Sasa yeye vile vile nafikiri katika kusema kwamba Chadema itamfia mikononi mwake. Vile vile sasa inaonyesha namna gani yeye bado anaamini katika falsafa, katika misingi ya nini ya chama chake. Kwa sasa muda ni mwalimu mzuri, utaamua, lakini katika hicho alichokisema nafikiri kwamba kimeenda kutuliza mawimbi ya kisiasa ambayo kwake ukitazama ilikuwa kama yakienda zaidi kwa kasi ukitazama, kwa sababu ubunge kila mtu anajua kwamba ubunge una fursa nyingi. Ubunge ni heshima, ubunge ni title, ubunge ni fursa ya kuwatumikia wananchi. Sasa je, kwa yeye anaweza kuacha, sawa, kuacha wakati kuna majukwaa mengi kwa nafasi yake, anaweza akaja akagombania na baadaye akafanya vizuri tena katika ubunge.
Katika ukimnukuu hapa anasema kuna mtu ananiambia Sugu njoo huku bwana, Chadema itakufia mikononi. Nikamwambia hata kufiwa na mgonjwa mkononi ni baraka. Haya bwana Sugu. Hiyo ndio jibu halisi alilolitoa. Sema hata kufiwa na mgonjwa mkononi hivi ni baraka.
Ni baraka.
Kwa hiyo usiogope kufiwa na kitu mkononi. Mengine alizungumza mengi, alizungumza pia kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wake, akitaka aachiwe bila masharti na nini, yale mashinikizo ya kawaida ambao amekuwa akiendelea kuyatoa. Lakini pia akazungumzia kuhusu Chadema kushiriki uchaguzi, akazungumza kwamba sababu za kutoshiriki, na yeye pia akaweka maneno yake. Akasema pia katika mambo ambayo wanadai wao kama chama na yeye pia ni matokeo ya urais kupingwa mahakamani. Kwa hiyo na ni moja kati ya shinikizo ambalo anasema na yeye pia anaunga mkono
Na yeye bado anataka ifanyike reform.
ifanyike reform ili aweze Chadema aweze kuingia mahakamani. Alizungumza mengi, lakini kubwa ambalo ilikuwa linahitaji majibu ya haraka haraka ni hilo la yeye kuondoka au kubaki Chadema.
Hiyo ndio story.
Kuna watu wawili ambao kutana nao uso kwa uso hivi lazima waulize, Sugu na Boni.
Na Boni.
Ni Boni kivuta hapo nitamuuliza tu. Unaondoka upo? Na sababu za kuwauliza zipo. Sababu za kuwauliza zipo. Walikuwa karibu. Walikuwa timu ambayo ilishindwa.
Ilishindwa.
Na timu iliyoshindwa wengi wameshaondoka.
Na Boni ndo alikuwa msimamizi wa matokeo ya mwenyekiti.
Msimamizi wa matokeo. Haya bwana, kwingineko kwenye magazeti Nipashe wamekuja na taarifa ya rekodi mpya ambayo anasema wanawake wajitokeza kwa wingi kuwania nafasi za urais, nafasi za juu uchaguzi mkuu 2025. Wadau wanasema hii ni nguvu ya usawa wa kijinsia imesikika. Unaona wagombea wa urais ujue mpaka sasa wanawake yupo Swaum Rashidi kutoka UDP, yuko Mwajuma Mirambo kutoka UMD, unamkumbuka alikuja hapa, lakini pia yupo Samia Suluhu Hassan kutoka CCM. Kwenye wagombea wenza wako wengi kweli kweli: Devota Minja Chauma, Aziza Haji Suleiman Chama Makini, Fatma Abdalla Fereji ACT Wazalendo, Chuchu Juma Abdalla AAFP, Chausiku Muhamedi NLD, Evelyn Munish NCCR, Husna Muhamedi Abdalla kutoka CUF, Satia Bebwa kutoka SAU, Mashavu Alawi Haji kutoka UMD pamoja na Amana Suleiman Mzee kutoka TLP. Wataalamu wa masuala ya jinsia wanasema harakati zimetiki.
Harakati zimetiki na vile vile inakuonyesha kwamba sasa siasa zetu nazo zimeingia kwenye muundo mwingine au katika phase nyingine vile vile. Unajua ukiangalia mwamko wa miaka ya 90 na mwamko wa miaka 2010 kuelekea 2015 na mwamko wa sasa hivi, kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana ya kisiasa. Na unajua katika siasa zetu nimekuwa nikisema mara nyingi hapa kwamba zimepitia hatua tatu. Sawa eh? Sasa hatua ya kwanza tunasema ni political awareness miaka 90, hatua ya pili political change. Sasa tumeingia kwenye dhana ya political development. Kuna kwamba siasa kama dhana ya kutafsiri maendeleo ya watu. Sasa katika siasa kama dhana ya kutafsiri maendeleo ya watu, utaona kabisa kwamba kuna wanawake wengi walikuwa labda ni wanaharakati for instance, au walikuwa kwenye mataasisi, sawa eh? Au walikuwa wanafanya uongozi wao maeneo mbali mbali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu siasa yetu imebadilika, imekuwa ikitafsiri namna gani watu wanaweza wakatumia majukwaa ya kisiasa kwenda kupigania maisha ya watu. Kwa hiyo vile vile imepelekea wanawake wengi nao kuingia katika siasa. Kwangu mimi nitakwambia kwamba ni hatua nzuri sana. Sawa, kwa sababu tunatamani makundi haya yawe sehemu ya maamuzi katika masuala ya msingi ya nchi. Yaani hatutaki watu wawe watazamaji, hautaki watu wawe wasikilizaji. Lazima wawe sehemu katika kutunga sera, katika kuhakikisha kwamba ile mipango, matarajio, matamanio, hata mategemeo yao yanafanyaje. Na hiyo vile vile kutazama ni katika mkakati wa Beijing Conference. Unajua watu wengi hawajui Beijing Conference, mjomba, iliweka misingi na mategemeo na malengo kwamba wanawake ikifika mwaka 2050, mwaka 2040 wawe sehemu ya kuchampioni, sawa, nafasi mbalimbali za kiongozi hata za kisiasa. Kwa hiyo ukisoma maazimio, kwa maana kwamba recommendation, sawa, ya mkutano wa China, vile vile umeweza kuhamasisha wanawake wengi. Na duniani sasa hivi tazama, kwa kweli wanawake wamekuwa wakijitokeza kwa wingi na wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Juzi nilikuwa nafuatilia kikao cha Trump na viongozi wa Ulaya. Kwa mfano ile kiongozi wa Italy Meloni, tazama namna ambavyo wakina Macron wanavyomsifu, wakina Trump wanavyomsifu. Kwa sasa wanawake kuwa sehemu ya nafasi za kisiasa na ni jambo zuri sana katika ukomavu, ukuaji, hata usawa vile vile wa kijinsia.
Na wakati naona hii taarifa nikapata pia baadhi ya maswali kwamba kwanza ni kujitokeza kwa wingi safi, wenye nguvu wangapi? Yaani ambao tuseme sasa wanawake watikisa au kujitokeza kwanza inabidi tusifie.
Unaibua mjadala mwingine sasa.
Yani kwamba kujitokeza sawa, ni hatua ya kwanza.
Ni hatua ya kwanza.
Chaguzi, harakati zinaanza tarehe 28, kampeni, tuwaone majukwani, tuseme wanawake watikisa.
Sasa
Ukisimama pale unasema yule mwanamke kauteka umma.
Mwajuma anahutubia sasa.
Mwajuma kaleta mafuriko uwanja fulani. Hii sasa tunabidi ifuate sasa hiyo.
Sasa hiyo mjomba, hiyo unaizungumzia hiyo kwanza haitokii kwa bahati mbaya, hiyo inajengwa. Namna gani sasa vyama vya siasa navyo vinakuwa sehemu ya kujenga wanasiasa mashuhuri na wanasiasa mahiri wanawake kwenye vyama vyao. Sawa, eh? Lakini vile vile katika mifumo ya kuandaa viongozi kwenye taasisi, shuleni, vyuoni, sawa, eh? Vyama vya siasa. Yaani wanawake lazima wawe sehemu ya kuonyesha na kuibua zile talenti zao. Kwa sababu gani? Kwa mfano mpango kwa mfano ya viti maalum bungeni. Maana ni kwamba ni kwa empower hawa watu. Sawa? Kuempower kundi la wanawake. Sasa mwisho wa siku mtu unapopewa nafasi, unapoonyesha uwezo, unapomachua na kukomaa, sasa unaweza kupata tamaa na hamu ya kwenda kuhakikisha kwamba unaweza kwenda kugombania nafasi mbalimbali za kiongozi. Kwa sasa tayari Mheshimiwa Rais ukitazama Historia yake ya kisiasa, amepita maeneo mengi sana, wizara nyingi sana, ameongoza kwa kiasi kikubwa, kwa mfano bunge la katiba, si ndio? Makamu wa rais, rais, mgombea urais. Kwa hiyo ukiangalia katika hiyo channel ya political development kama mwanasiasa inakuonyesha sasa namna gani kama vyama vile vile vinaweza kuibua wanawake wengi kwenye nafasi za kiongozi, ili mwisho wa siku, kwa sababu uongozi sio jinsia, uongozi ni uwezo.
Ndio.
Umeona? Yani uongozi sio mwanaume, sio mwanamke.
Sio mwanamke.
Uongozi ni uwezo. Je, una sifa, una uwezo, una uwezo wa kufanya kazi? Kwa sababu uwezo vile vile unatengenezwa, uwezo unajengwa, uwezo una exposure, una experience. Sasa namna gani kama vyama mahali pa kuandaa makada? Kwa sababu kwa nini nasema vyama? Mfumo wetu sisi unahitaji kiongozi, sawa, aweze kuomba jukwaa la nini la kisiasa. Sasa huko kuna vyama huko, kwa mfano tuna wenyekiti wengi, kwa mfano wanawake, tujiulize. Si ndio? ACT wao wana kiongozi mwanamke.
Mwanamke.
Sawa? Chama cha Mapinduzi mwanamke.
Mwanamke.
Sawa. Sasa namna gani vyama vingine vinaweza kuwa na kuweza kuibua hizi kuibua ili kundi? Kwa nafikiri kwamba kwa uchaguzi mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa kipekee na wa kihistoria, kwa sababu umeweza kuibua makundi mengi kama Nipashe unavyozungumza.
Sawa bana. Taarifa nyingine kwenye magazeti, kwenye Nipashe pia wameandika wanaosaka uraisi wa mwaga sera kupata udhamini. Ukurasa wa 3 wameweka michakato inaendelea na wagombea wanazidi kuzunguka maeneo mbalimbali. NCCR Mageuzi, ACT, NLD wote wapo huko wanazunguka kwa ajili ya kutafuta udhamini wa kusaka nafasi ya urais ili upate udhamini wa kutosha, urejeshe fomu, mambo yaweze kwenda. Nikaiona kauli ya mgombea mtiania wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina ambaye amesema bana, ameanza kusikia huko watu wanaleta maneno mengi, wanasema hawamjui. Msikilize hapa, anasema bana, nimeanza kusikia huko maneno kibao, lakini niwaambie tu hawa hawanijui.
Amjui.
Najua changamoto zilizopo katika ulinzi wa rasilimali za umma, ninajua. Ninajua fedha za nchi hii zinavyoibiwa na wanaoziiba ninawajua. Ninajua wizi wa fedha pamoja na rasilimali za nchi hii, ninajua vichochoro vyote. Kwa hiyo nikimaliza kuapishwa tu pale ni kuanza nao moja kwa moja. Kwa hiyo nikamilisheni hii heshima ili sasa tuende tukawashughulikie. Wanafika mahala watu wanasema mpaka kuleni kwa urefu wa kamba. Yaani fedha za umma za wananchi wa maskini wanaolima mpaka kwa jembe la mkono zinaenda kuidhinishwa ziliwe kwa urefu wa kamba. Na chama cha kwanza kuipindua CCM na kuitoa madarakani. Na sasa hivi nyinyi chunguzeni tu, wagombea wote tunapita kuomba kudhaminiwa na nini na nini, na tume wametoa siku 60 tu za kampeni. Lakini vijana wa ACT Wazalendo wana uwezo wa kufanya kampeni siku 180 bila kupumzika. Sasa siku 60 manake tutaenda Ikulu hata bila jasho, kwa sababu hatuoni hata wa kupambana naye. Wameanza sasa hivi maneno mengi huko, Mpina mara lile mara lile mara vile mara vile, mara hata akishinda hatatangazwa, mara huyo anabipu tu. Na mimi nikasema mara huyo anabipu tu, hamna kitu, hao wanafanya maigizo. Nikasema nyinyi hamunijui. Tunataka tukaijenge nchi yetu.
Hamjui Mpina. Hiyo ni alikuwa akizungumza wakati anaendelea kuomba udhamini katika maeneo mbalimbali. Ile kesi yake jana ilikuwa wamepewa ACT Wazalendo wapeleke maelezo.
Maelezo kwa msajili.
Sijaona walitoa taarifa ya kwamba
Yeah.
wako sahihi mpaka sasa.
Kumjibu Monalisa.
Monalisa. Sawa bana, sisi tuendelee kusubiri. Taarifa nyingine, wafungua kesi kortini wakitaka serikali idhibiti tumbaku nchini. Hii ni kesi ya kwanza kufunguliwa kuisikia. Tulikuwa tukizungumza hapa kuhusiana na madhara nini na nini tunaweza, lakini mbona watu walala kesi hazifunguliwe, watu wakaambiwa waache. Mwananchi Nipashe pamoja na taarifa hiyo wanasema katika hatua ya kihistoria kutetea afya za Watanzania na kulinda mazingira, kundi la wanaharakati wanne limefungua kesi ya kikatiba Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma ikitaka serikali ichukue hatua madhubuti ya kudhibiti tumbaku hapa nchini.
Kaisome kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe. Kwenye Habari Leo ameandika msajili anasema wanasiasa zingatieni sheria. Atahadharisha jinai, Watanzania wahimizwe kulinda amani. Muliro aonya kuchafua watu mitandaoni. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo unaweza kwenda kuisoma vizuri kabisa. Kitanzi cha mwisho watiania CCM na ACT, wabunge wawakilishi na viti maalum sasa presha juu, wasubiri saa kufahamu hatima yao, hofu ya tanda. ACT Wazalendo nako moto, vikao vya uamuzi vya rindima. Wana muda wa kuchakata. Nani aende nani asiende.
Niende.
Asilimia 17.1 nguvu kazi Dar es Salaam haitumiki. Wanawake ni vinara.
Asilimia
17.1 ya nguvu kazi hapa Dar es Salaam haitumiki.
Asilimia 17.
Taarifa hii ipo ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Asilimia 17.1 wanawake wanaongoza kwa kutotumika nguvu kazi yao.
17. Ese nyingi sana unajua.
Kwenye hii taarifa ukisoma, wamemnukuu mtu mmoja anaitwa Profesa Sanga, amebainisha kuwa asilimia 21 ya wanawake katika jiji hili hawana shughuli za kufanya licha ya kuwa na uwezo wa kufanya kazi, huku wanaume katika kundi hilo wakiwa ni asilimia 12. Asilimia 21 ya wanawake hapa Dar es Salaam hawana mchongo.
Na unajua Mtei, mimi nitakwambia kitu kimoja. Sawa. Katika kwa mfano Tanzania. Hiyo ni case study Dar es Salaam. Kwa mfano Tanzania, jiji la kibiashara of course.
Jiji la kibiashara.
Kwa mfano Tanzania ina fursa 3 mpaka 4. Sawa. Fursa ya kwanza tunasema ni diplomasia yake na ya kihistoria. Ina mtaji huo wa kihistoria kwa sababu ilikomboa nchi nyingi za Kiafrika, kwa hiyo inaheshimika duniani. Mtaji wa kwanza. Mtaji wa pili, Tanzania ina mtaji wa kijiografia, geopolitics. Yaani kuna nchi 9 zinategemea Tanzania katika uchumi wao na ustawi wao kule walipotoka. Yaani leo hii Kongo haiwezi kwenda bila Tanzania. Sawa, na nchi nyingine za ukanda wa maziwa makuu, kwa sababu sisi ni lango, ni gateway. Lakini Tanzania tija yake nyingine tunasema ni kuwa na nguvu kazi. Watu. Sawa, kwa sababu kuna uchumi sasa hivi watu ni mtaji. Sawa, yaani unapokuwa na watu, kwa mfano sisi Tanzania tuna kundi kubwa la vijana. Maana ni kwamba Tanzania sisi ni nchi ya nishati. Sawa, ni nchi ni nchi nguvu kazi. Sasa namna gani hawa vijana sasa unawapanga kimkakati? Namna gani hawa vijana una direct kimkakati? Namna gani hawa vijana unazijua fursa, unazitambua, unazichangamkia?
Changamkia.
Sasa hebu fikiria Dar es Salaam watu asilimia 17 haifanyi haitumiki. Maana ni kwamba nguvu kazi ya taifa haiwi sehemu ya fanyaje ya uzalishaji mali.
Kwa mfano hapa mnukuu mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima Profesa Philip Sanga, yeye anasema jiji hili lina watu wengi wenye elimu, lakini wapo wanaoshindwa kuitumia vyema kujiajiri na badala yake wanaishia kulalamika kuwa hakuna ajira.
Hakuna ajira. Sawa. Kosa ni kwamba unakuta kuna hizo masters nyingi. Sawa, degree nyingi. Sasa kuwa na masters ni kitu kimoja, degree kitu kimoja. Namna gani sasa hizo unaweza kuutilize maarifa, uwezo, ujuzi, uzoefu kuweza kucontribute, yani kuwa sehemu ya uchangiaji na umilikishaji wa uchumi wa mtu binafsi, kwa sababu hiyo ndio tafsiri ya uchumi. Unaanza kwanza wewe Mtei, si ndio? Inakuja kwa jamii, alafu zeni kwa taifa.
Sasa hivi
Kwa mimi kwa kweli hizo takwimu kwa kweli zinashangaza kwa sababu ni kundi kubwa.
inashangaza
Sasa hiyo fikiria ni Dar es Salaam. Vipi kuhusu Afrika ambayo bara ambayo ina watu bilioni 1.5?
kuwa na kundi kubwa, kwa mfano la makundi yako, mfano wamesema hapa kundi kubwa la wanawake kutokuwa na shughuli ya kufanya kwenye jiji kama la biashara,
Jiji la biashara hiyo.
inaweza ikasababisha mengine. Si hawana cha kufanya.
Mengine
Si hawana cha kufanya mjomba. Ni takwimu zinasema wanawake wengi hawana cha kufanya da.
takwimu za
Lakini hawalali njaa. Swali la msingi.
unasemaje?
Nimejaribu kuitoa kwamba wanawake asilimia kubwa hapa imeonekana Dar es Salaam hawana, ndio wanaongoza kwa kutokuwa na nguvu kazi yao kutumika, yani hawana shughuli maalum. Lakini hawalali njaa. Hiyo nimeongezea sasa kwamba lakini hawalali njaa. Kwa hiyo kuna jinsi wanapata fedha.
Nafikiri katika mpango wa 4%, 2%, 4% tuongeze vile mpango wa Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi.
Na hizi ni takwimu muhimu sana kwa watu ambao wanafanya uwezeshaji wa makundi haya.
Yes, kufanya uwezeshaji ni muhimu. Makundi, watunga sera, watunga mikakati, mikopo ya watu, yes, watuambie mpaka sasa hivi makundi haya ya kufanya na kuna serikali na imekuwa ikitoa mikopo kwa halmashauri.
Waangalie kwamba watu ambao wanatoa kwa mfano mikopo kwa makundi maalum watuambie kwamba kwa nini mpaka sasa hivi kundi hili linatajwa kwamba halina shughuli ya kufanya. Na kuna ndio kazi ya takwimu kama hizi.
Kwa hiyo takwimu zinatusaidia katika kupanga vile vile mipango yetu kama nini, kama taifa.
Haya bana, tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi. Dakika ni 29 na kwenda 30 hiyo baada ya saa 12 kamili. Mimi naitwa Exaudi Ntendelea kutuandikia maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimewaona wengi kwelikweli. Asante sana kwa wale ambao mnazidi kufanya hivyo. Nimekuona Kipara Original anasema niko pamoja nanyi. Nawapata vyema kutoka Haydom.